Hao ndo muhimu.
Mikusanyiko hairuhusiwi. Hata sisi sasa hivi tunatamani tuwe majumbani kwetu, lakini tunapita humu mote kukuhimizeni nyinyi. Hivyo mnavyofanya si sawa. Maana yale masharti ya kwamba mkae pamoja alafu mmoja awe hapa, mmoja awe kule, mmoja awe kule, hamwezi. Ndio maana tunasema mtu aweko nyumbani kwao. Fanya mazoezi yako, tembea kutoka hapa mpaka kule, au njoo hapa uwanjani, zunguruka mara mbili tatu, nenda zako kapumzika. Hao watoto na nyinyi kina mama mnawaachia, wamegeuza ndo hawaendi skuli tena, imekuwa ndo sikukuu. Sasa ndo nimekuja mie mkuu wa wilaya kuwaomba kwa heshima na taadhima, sikilizeni mnachoagizwa na serikali kwa faida yenu. Kila mtu atulie nyumbani kwake. Una shida ya dukani, maduka hayajafungwa, vioski vya chips havijafungwa, tulichofunga baa, kumbi za starehe hizo tumefunga. Lakini unataka chips, nenda zako barabarani kanunue chips yako, rudi nyumbani kala. Unataka bofulo, nenda kanunue, rudi nyumbani. Haya mambo ya kujikusanya hivi kila wakati, watoto hao hawana kuwatizama, hayapendezi. Sasa hatutokuja tena hapa kubembelezana wakati mwingine. Tufanye kwa kujali afya zetu.